Kitenge TV tumekutana na mmoja kati ya wachezaji wa zamani wa Simba, Mussa Hassan Mgosi. Musa, unajisikiaje kwa ushindi wa leo?
Ni furaha na burudani kwa maana na Simba wote kwa kile ambacho kimefanyika katika uwanja wa Taifa hii leo.
Mchezo umeuona, kandanda safi uliopigwa na timu yako ya zamani. Unamzungumziaje Luis Miquissone?
Ni mchezaji ambaye anaendelea kujituma, anafanya kile ambacho kinahitajika, lakini vile vile kile ambacho wanasapotiana na kile ambacho wamejiwekea malengo katika mashindano hayo wanafikia sehemu gani. Kwa maana ni mpongezo kile ambacho anakifanya, lakini pia sio mwenyewe tu, kwa maana katika timu ya Simba, kwa maana wachezaji wote wa Simba ni wapongeze, lakini benchi la ufundi, lakini vile vile uongozi wa Simba na washabiki wote wa Simba ambao wamefanya kazi yao kwa kufikia kile ambacho kinahitajika katika mchezo wa leo.
Unadhani Simba wameimprove sehemu gani ukilinganisha na michuano iliyopita, na sasa hivi wanaonekana sasa hivi wanaongoza ligi wakiwa na wanaongoza kundi lao wakiwa na pointi 6. Unadhani wameimprove sehemu gani sasa hivi mpaka kushinda michezo yote miwili dhidi ya timu kubwa?
Ni kile ambacho wamejiwekea malengo yao, kwa maana mwaka jana waliishia sehemu gani na sasa hivi wameweka malengo kufikia sehemu gani, kwa maana wamehakikisha kwa maana wafikie malengo yao, maana nusu finali au finali, kwa maana wanaendeleza kufikia katika kile ambacho wanakihitaji na kukipanga katika msimu huu katika mashindano ya klabu bingwa.
Kwa jinsi soka linaonyeshwa na Simba sasa hivi, unaweza ukapredict chochote, unaweza ukatabiri chochote, labda utafikia katika hatua gani kwenye michuano hii au pengine kuwa bingwa?
Mimi naamini kabisa kutokana na malengo yao waliweka nusu finali, lakini naamini kabisa kwa hivyo wanavyocheza na kwa umoja uliokuwepo kwa washabiki na viongozi na benchi la ufundi na wachezaji, naamini kabisa kwa maana watakuwa zaidi ya malengo ambayo wamejiwekea, kwa maana naitamani kuiona Simba au naiona Simba inafika finali katika mashindano haya.
Okay, sasa hivi Simba wana pointi 6 kwenye kundi A. Na katika ligi kuu tunafahamu anayeongoza ni nani. Unadhani kutakuwa na mabadiliko, labda ushindi unaweza ukachagiza au ukaongeza motisha kwa wachezaji kufanya vizuri pia katika ligi na pengine kuwa mshindi tena wa ligi katika msimu huu?
Kubwa ndio maana timu ambayo ya Simba ina wachezaji wa aina mbili, kwa maana wachezaji wa ligi na wachezaji wa mashindano ya taifa, lakini kwa pamoja yote yanafanyika katika mipango ile ile, kwa maana mipango ya ligi ya Tanzania Simba haijahakikisha kuchukua ubingwa kwa maana hiyo, lakini vile vile kwa upande wa klabu bingwa wamehakikisha kwamba wafike nusu finali, ambao watafika zaidi ya nusu finali, kwa maana katika mipangilio yote hiyo naamini inaendana na vile ambavyo kinatakikana, lakini pia kwa morality ya leo ilionyeshwa na wachezaji, lakini vile vile washabiki kwa moja wameonyesha morali, kwa maana hata kesho kutwa Simba wakirudi katika mechi ya ligi watakuwa na morali fulani na washabiki watakuwa na morali fulani kwa kufanya vizuri kuelekea malengo yale majikaa katika ligi hiyo kwa Tanzania.
Okay, umeushuhudia mchezo, labda kuna moment gani ambayo imekukumbusha ukiwa unacheza katika michuano kama hiyo wakati unaitumikia Simba? Mchezo wa leo umekukumbusha labda mechi gani ambayo uliwahi kuitumikia Simba ukiwa mchezaji?
Ni mechi ambayo nilikuwa naikumbuka kama tulicheza na Enyimba klabu bingwa aina hii, kwa maana washabiki wengi walijaa kwenye uwanja, walijitolea kwa maana tulikuwa tunatakiwa tufunge goli fulani, kwa maana tufunga 4-0 kule, tuvorudi hapo tulikuwa tuwafunge 5. Maana ndani ya dakika 2 nilifanikiwa kufunga goli, lakini mwisho wa siku washabiki na morality ya watu huku nje, kwa maana yanikumbusha vitu fulani ambavyo vinasisimua mwili, kama nikiangalia timu inavyo perform, nikiangalia washabiki wanavyojaa huko wanavyoshangilia ile mazuri ambayo yanaonekana, kuna pata mzuka fulani na kufarijika zaidi kuona kile ambacho wana Simba wanakihitaji kinapatikana.
Shukrani sana kwa muda wako Mussa Hassan Mgosi.